Tuhakikishe ya kwamba wananchi wa hapa, kwa sababu mashamba yenu imekuwa kidogo, ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza watu wa Vihiga, si shamba hapa imekuwa kidogo? Mahali ya kulima si imepungua? Mahali ya chai si imepungua? Mahali ya kuzalisha mimea si imepungua? Dawa ya hiyo mali, dawa ya shamba kidogo ni kuweka affordable housing. Ndio tuhamishe makao kutoka huko shambani, tuhamishe makao ikuje kwa manyumba kule shambani, tuzalishe chakula, tuweke mimea, tuweke chai, tuweke kahawa, tuinue uchumi, tuwe na chakula ya kutosha, Kenya isonge mbele, Vihiga ikiwa katikati. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Sasa niwaeleze watu wa Vihiga, kuna watu nataka tuwakemee. Kuna wale wanasema ati tusimamishe affordable housing, ati affordable housing ni makosa. Nyinyi ambao mnasema affordable housing ni makosa, mnataka hawa watu wa Vihiga waishi wapi? Mnataka hawa watu wa Vihiga waishi wapi? Mimi nataka niwaambie wale majamaa, wacheni upuzi. Nyinyi hamjui shida ya mwananchi, hamjui shida ya Vihiga. Vihiga hakuna shamba tena ya wananchi kuishi. Hawa wananchi wanataka affordable housing ndio shamba ipatikane ya kuzalisha chakula. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Yes, we want to say here without fear of any contradiction, if there was a reason why we have affordable housing, it is because of counties like Vihiga, where citizens have nowhere to stay, where there is huge competition between land for livelihood and land for settlement. That is why affordable housing is going to solve the big problem we have of land fragmentation in Vihiga and other areas, so that we can have land for growing food, we can have land for cash crops, and then we can move people to settlement courtesy of affordable housing. Vihiga tunakubaliana jameni? Vihiga tunakubaliana? Mnasema tuendelee na affordable housing, tujenge manyumba ndio tuwache kuishi kwa mashamba, tuishi nyumbani hapa shambani, tujenge, tutengeneze mambo ya chakula. Ni kweli ama si kweli Vihiga? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nataka niwaambie wale majamaa ati wanasema atasimamisha affordable housing. Chanukeni, wacheni ufala. Hiyo ni ujinga, tumieni akili. Ama namna gani my friend? Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Counties nyingi Kenya, hapa Vihiga, kule Kisii, kule Nyamira, sehemu yote ya Western Kenya, hata Kericho, sasa hakuna mahali ya wananchi kuishi. Tunasema tuhakikishe kwamba tunajenga miji, wananchi wahamie miji, mashambani tuzalishe chakula na tuzalishe cash crops, ndio tujenge uchumi na tuwe na food security na Kenya iweze kuendelea mbele. Ama mnasemaje Vihiga? Vihiga hoye! Vile vile mimi nimefika hapa Vihiga na ndio mimi nawaambia watu wa Vihiga, katikati ya mipango ya taifa letu la Kenya, Vihiga iko katikati yake. Vihiga iko katikati. Mnanisikia? Mnanielewa? Hapo nyuma tumekuwa na siasa ya ubaguzi, tumekuwa ni siasa ya ujinga ya ukabila, lakini tumesema mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu chini, hii Vihiga haitawachwa nyuma tena na haitabaguliwa tena. Tunaelewana my friends? Vihiga hoye! Vihiga hoye! Vile vile mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya biashara. Si tulikubaliana mambo ya biashara? Kuzalisha uchumi inaanza bottom up ama namna gani? Na tulikubaliana ya kwamba mama mboga pia atafanya kazi mahali kuna maji, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, mahali kuna usafi, mahali kuna hygiene. Leo mimi naenda kuanzisha soko hapa Mbale ya milioni 365 ya kupanga mambo ya biashara ya sehemu hii. Na sio hiyo peke yake.
Vihiga hoye! Vihiga hoye! Na sio soko moja tunajenga, tunajenga soko 10 mpya hapa Vihiga. Na nikisonga songa nitawaongezea soko ingine 5 mpaka tuhakikishe ya kwamba hakuna mama, hakuna kijana anauza kwa jua ama kwa vumbi ama kwa matope ama mahali ambapo hakuna usafi. Tujenge masoko ya kutosha, tuokoe mazao yetu ya shambani, tuwe na chakula, tuondoe njaa na Vihiga isonge mbele. Vihiga hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nimefika hapa vile vile kwa sababu viongozi wa hapa Vihiga niliketi chini na wao, tukasema wakati tunajenga barabara Kenya, lazima tujenge barabara za hapa Vihiga. Mnanielewa watu wa Vihiga? Na ndio sababu hiyo tumewapangia barabara kilomita 120 mpya ya watu wa Vihiga hapa, ndio tuhakikishe zile barabara ndogo ndogo. Nasikizeni, tulikuwa na matatizo ya uchumi. In the last 5 years barabara zetu zote zilikwama kwa sababu hakukuwa na pesa. Nikawaambia mnipatie nafasi kidogo nipange mambo ya uchumi. Hiyo uchumi tumeipangia vizuri. Inflation imekuja chini, interest rates imekuja chini, ile exchange rate imekuja chini, reserves yetu imepanda, hata ile credit rating ya Kenya imepanda. Sasa uchumi yetu ni thabiti. That is why we can now invest in infrastructure. Ndio barabara zetu kilomita 6,000 saa hizi inaendelea kujengwa katika taifa letu la Kenya, na tunataka Vihiga iwe katikati ya hiyo mpango. Vihiga tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee? Vile vile nimekubaliana na hawa viongozi. Tuko na college ya TVET, tuko na college ya KMTC, tuko na university yetu hapa Hamisi. Ni kweli ama si kweli? Tumekubaliana ya kwamba hiyo TVET yenu yote, wale KMTC pamoja na watoto wetu wa university, tunawajengea hostels ya vijana 5,000 hapa Vihiga, na tumeweka pesa ya serikali na inaendelea kufanyika hiyo kazi. Vihiga tunaelewana jameni? Vihiga tunaelewana? Vile vile tumekubaliana wakati tunaunganisha stima Kenya, nyinyi watu wa Vihiga mlisema bado kuna manyumba nyingi haijafikiwa na stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio nimetangaza juzi nikiwa hapa Vihiga, nikasema serikali ya Kenya mwaka huu tumeweka pesa 1.2 billion ya watu wa Vihiga kuunganisha wananchi manyumba 13,000 mpya hapa Vihiga katika huduma ya stima in the year 2026. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa watu wa Vihiga? Na leo mimi nimefika hapa Kidundu. Nimefika Kidundu. Nimefika Kidundu. Na nyinyi mnajua nimekuja kufanya kazi gani hapa? Si ndio? Si watu wa Western ndio wanajulikana kwa michezo? Si nyinyi ndio watu wa Kadenge na mpira? Si nyinyi ndio watu wa kandanda? Si nyinyi ndio mnajulikana Kenya mzima? Si nyinyi ndio mnajulikana dunia mzima? Sasa tumesema vile tunajenga stadium Nairobi, pia lazima tujenge stadium hapa Vihiga. Mnanielewa my friends? Leo nimekuja hapa na contractor. Tunawajengea stadium hapa Kidundu. Stadium ya shilingi milioni 900. Tunaweka hapa International Stadium ambaye itakuwa na 10,000 seater, ambaye itahakikisha kwamba watu wa Vihiga vile tunasherehekea Nairobi, tunasherehekea Vihiga. Ama namna gani my friends? Nasikizeni. Sawa sawa. Mimi niko hapa na PS wa defense. Nimesema ili hii kazi itembee haraka haraka, wanajeshi wakuje wasimamie hii kazi ndio itembee mbio mbio. Ndani, sikizeni Vihiga, ndani ya miezi 9, miezi ngapi? Miezi ngapi? Miezi 9, hii stadium itakuwa tayari. Mimi nitakuja kufungua. Nyinyi mnanielewa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi.
Mimi nataka niwashukuru viongozi wa hapa. Nataka nimshukuru gavana wetu Bwana Ottichilo. Nataka nimshukuru mbunge wenu. Sikizeni, wakati tulitafuta mahali ya kuweka stadium ikakosekana, mimi nikawaambia hawa viongozi, mimi niko na pesa ya kujenga stadium, lakini hakuna mahali ya kujenga stadium. Huyu gavana akaungana na wabunge na MCAs wakapanga, na mimi nataka nishukuru watu wa hapa Vihiga, hapa Kidundu. Kuna wananchi wazalendo, wa Kenya wazalendo ambao walikubali kuondoka hapa ndio tujenge stadium. Mimi kwa niaba ya serikali ya Kenya nataka niwaambie hao wananchi wazalendo, asanteni sana. Asanteni sana nyinyi wananchi wale waliokubali, si ndio? Na mimi nataka niwaeleze, kwa sababu kuna wengine tayari wamehamisha nyumba zao, kuna wengine bado wanangoja kidogo, kuna wengine wako na matatizo kidogo ya succession. Mimi nataka niwahakikishie tutawasaidia kwa maneno ya succession, tutahakikisha hiyo maneno yote imefanyika, na musikie kutoka kwangu, tayari tuko na pesa yenu milioni 100 ya kulipia wale wote walikuwa wanaishi hapa waweze kuhama katika makao mengine. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Vihiga hoye! Kwa hivyo ndani ya mwezi huu, ikichelewa mwezi ujao, kila mtu tutakuwa tumelipa yeye pesa yake. Mwende mjenge manyumba sehemu zingine, munisaidie hii kiwanja nijenge ikuwe ya watu wa Vihiga, tuweze kuweka michezo hapa, vijana wa Vihiga, vijana wa Kenya wapate mahali pazuri pa kutumia katika mambo yao ya michezo. Tumekubaliana Vihiga? Tumekubaliana? Hebu muwapigie wale watu waliondoka hapo makofi jameni, muwapigie kwa niaba yangu na mwambie na waheshimu sana. Sawa? Tumekubaliana Vihiga? Sasa mimi nataka niwaulize, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee fitina? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tujenge barabara, tujenge soko, tujenge hostels, tujenge stadium, tubadilishe hii Vihiga. Wangapi wanasema tuendelee na kazi Vihiga? Tuendelee, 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 tuendelee. Mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa Vihiga, nafasi ya viongozi wale wenye pepo ya ukabila na chuki haipatikani tena katika taifa letu la Kenya. Si mumesikia ule jamaa wa pepo ya mambo ya ukabila? Ule anazunguka, akifika hapa anasema nyinyi Waluhya, akifika pale anasema nyinyi wa Kisii, akifika pale anasema nyinyi Waria, akifika pale anatukana wananchi wa sehemu hiyo. Tunamwambia huyo mtu wa pepo chafu ya mambo ya ukabila na chuki hana chake katika taifa letu la Kenya. You will lead nowhere, you will lead nobody, you will need nothing. Ama tunasemaje? Hautaongoza mahali popote, hautaongoza mtu yeyote, na hautaongoza kitu chochote. Sijui kama tunaelewana my friends. Kwa sababu hii Kenya ni ya Wakenya wote. Wacheni kutuletea ujinga ya ukabila. Wacheni kutuletea ukumbafu ya chuki. We are a united people. We are one nation. We have a common destiny as the people of the Republic of Kenya. Ama mnasemaje watu wa Vihiga? Mimi niwaulize watu wa Vihiga. Si watu wa Vihiga hapa wanaishi sehemu zote za Kenya? Si mnaishi Nairobi? Si mnaishi Rift Valley? Si mnaishi sehemu zingine? Mnataka mtu atuuzie ukabila ati wananchi wapiganishwe? Huyo mtu ni kumbafu sana. Na nitamunyorosha. Kwanza amenijaribu, atajua hajui. Alale. Atajua hajui. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Nyinyi mnataka mtu atuletee ukabila Kenya hii? Wewe mtu pepo chafu ya ukabila, wewe hauna nafasi katika Kenya hii. Ama mnasemaje watu wa Vihiga? Si tumeungana? Si tumeshirikiana?
Watu wa kutoka Coast, watu wa Northeastern, watu wa Central Kenya, watu wa Rift Valley, Western hii, Nyanza, Eastern, sisi ni ndugu moja, tusikubali wajinga watu wa kuletea sisi ukabila. Kakamega, nimeambiwa hapa tuambie riswa. Hiyo watu ya ukabila, watu ya ukabila, watu wa chuki, watu wa chuki, ule mtu ya pepo mbaya ya ukabila, riswa. Basi hapa niko na ndugu zangu, viongozi wenzangu, niko na my friend PCS Mheshimiwa Omwami mwana wa Hana Musalia Mudavadi, akuja hapa atusalimie.
Mheshimiwa Rais, wacha niongee Kidigo kidogo. Abarogori, Mirembe, Mumba kila musaraki, Mumba kila musaraki, Mumba kila musaraki, Mumba kila musaraki. Chandangu chariga, Chandangu chariga, Chamugizi chariga. Asante sana. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, mwanzo kabisa kwa niaba ya watu wa Vihiga County hapa Kidundu tunasema asante. Sande mno, kwa sababu hii imekuwa ndoto na sasa itaonekana kwamba si ndoto lakini imetendeka. Tuko sawa? Jambo la pili, nataka niambie wale ndugu zetu ambao wako hapa, asante kwa kupeana shamba. Na vile Mheshimiwa Rais ameahidi, mimi nitakuwa nikimfuata tu mpaka tumalize hiyo mambo ya compensation yote iishe. Garafa burahi sigaba ndio? Garafa burahi eh? Mundati gara kwichoba dabe. Garafa burahi. Mheshimiwa, hii sehemu ina mvua nyingi sana. A lot of rain, which is good. Mheshimiwa, hiyo 900 million, Mheshimiwa, tuongeze 100 million ifike 1 billion. Hii barabara ya kutoka Majengo iende round izunguke ishikanishe na ile inaenda Mbale, hapa chini tu kienda inaenda inashika ile ya kwenda Mbale, na hapa tena kuna ingine inaenda Majengo. Hiyo ikikwisha mambo ni shwari. Kubahala, kubahala. Sindambola ndi umbogo uyo aranyore ndebe. Ndabeha, ndabeha. Sigari gagiri gari. Numuhenzanji. Bandu babadonge naira ndio bara ndio. Baranyariza munyauyo. Baramunyara. Mbeyaha. Mubora zitamu zyanga. Zitamu zyanga. Nai mbora zyanga. Nai. Nai. Kubahala no. Nyasaye murindi. Asante sana. Chigire imbura yiza na kubena bari na bitu bengi kandi bamede kumangana. Na hapa mtaajiriwa vijana 1000 watapata kazi hapa.
Asante sana, asante sana. Vihiga oye! Vihiga oye! Ndugu zetu, tumekuja hapa kwa maendeleo, si ndio? Hii stadium itakuwa multipurpose. Tutafanyia michezo, tutafanyia harusi, Tutafanyia kazi zetu zote. Isitoshe, kazi yenye inakuja hapa, na waomba vijana wetu, msiache vijana kutoka mbali wakuja hapa kufanya kazi. Nyinyi wenyewe muingie hapa mupate mapato. Sawa sawa. Jambo la pili ni kuwahimiza sisi jamii za area hii tumezunguka na rais wiki hii yote. Tumekuwa Busia, tumekuwa Vihiga, tumekuwa Kakamega, tumekuwa Bungoma. Kila mahali watu wanasema Rais Ruto two term. Hapa mnasema nini? Hapa mnasema nini? Hebu nione watu ya two term, two term, two term, two term, term. Mwisho kabisa. Haya, mwisho kabisa ni kuwahimiza ndugu zetu, enywe bandu baluya, lazima khube sindu silala, lazima khwima alala, lazima khukendela alala, lazima khukende lukendo lulala. Msikubali watu kuja kuwadanganya na siasa chafu na kutugawanya. Lazima tubaki kitu kimoja. Murio munogo.
Abandu befu mulembe, mulembe khandi muli abalamu, musangalile. Basi mimi nataka niseme hivi kwa watu wetu, tafadhali vijana, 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 tumesikia abandu befu. Mimi nimekuwa kwa siasa miaka mingi, lakini yale mambo rais amefanya kwa miaka 2.5, miaka 3.5, sijui tukipeana miaka ingine 5, Kenya hii itakuwa wapi? Na hii maendeleo amefanya Kenya mzima. Hii mambo imetuleta pamoja kama jamii. Sisi kama jamii kutoka kwa Waluhya tunataka tushikane, tuwe pamoja. Mwaka jana nilikuja hapa na Mheshimiwa Wemahaya nikasema nyinyi mupande kahawa. Kahawa ilikuwa inapandwa hapa kwa wingi. Nataka nafasi hii mumepewa kutoka kwa rais, mupande kahawa, itasaidia watu wenu, kwa sababu mna mashamba madogo madogo. Tuungane katika cooperatives, tuinue maisha ya watu wetu, lakini tusimame na Mheshimiwa William Harambee, Harambee, William Ruto, William Ruto.
Basi Ruto oye! Ruto oye! Mumekaribisha Ruto. Mumesemaje juu ya Ruto? Munasema anatosha, anatosha. Vihiga, president wetu, tuko pamoja na wewe. Wakati huu hatukuachi, tuko na wewe. Na wewe ndio president ambao amefanya kazi Vihiga kushinda president wote ambao tumekuwa nao. Kwa hivyo wakati huu president, tunakuambia kwamba tuko na wewe. Naambia watu wa Kidundu asante sana. Na president asante, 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 asante.
Haya, haya, haya. Abantu b'Ikidundu n'Ibihiga ne Kenya yose mbora mirembe, mirembe. Mko mmefurahia kuwa hapa leo? Rais, you made me, this is my proudest day of my life. Thank you for making the door possible. Mimi nasema hivi, Watu walikuwa wanasema ni uongo, ni story. Hii si story. Amwata ambako. Amba ya. Senkora za mirembe.
Abandu babiga mulembe.